Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Leo tarehe 25 mwezi wa pili 2018 Jumapili, nikusomea kurasa hizi za mwisho. Na gazeti la kwanza ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema siku saba ngumu kwa Yanga. Na habari nyingine nasema FIFA yalegea kuipa TFF shilingi bilioni 2.2. Ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa hizo mbili. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo Jumapili likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga FC kuivaa Majimaji pungufu. Nadhani hata watakuwa wamekosea, inaitwa Yanga Sports Club sio FC. Yanga FC kuivaa Majimaji pungufu. Na habari nyingine nasema Mourinho hana tatizo na Chelsea. BMT yaunda kamati ya muda BFT. Na habari nyingine katika gazeti nasema RT yaidindia BMT tozo mpya. PSG yahofia kumkosa Neymar leo. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Majimaji ni vita. Ni huko Songea wakati Yanga itakapopambana katika kombe la Azam Sports Federation. Antonio Conte amhofia Paul Pogba. Na habari nyingine nasema Mavugo Jang wapewa majukumu Simba. Yaani gazeti Habari Leo Jumapili, Mtanzania Jumapili. Mtanzania Jumapili ikiwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa katika gazeti hilo. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club Majimaji lazima afe mtu leo. Ni Yanga na Majimaji. FIFA CAF kuifikiria Zanzibar. Ni katika ile swala la kurudishwa katika michuano ya kimataifa hususan CAF. Wanasema CAF FIFA kuifikiria upya, kuifikiria Zanzibar. Na maana waliingizwa CAF baadaye wakatolewa. Rais Karia azikomalia Simba Yanga. Ni katika swala gani? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kujua kwa undani zaidi. RTBMT hali si shwari. Katika upande wa burudani, Wolper alia jina lake kutumika kutapeli. Na gazeti jingine, gazeti Mzalendo Jumapili linapambwa na habari kubwa nasema kumekucha TFF. FIFA kuongeza fedha za maendeleo ya kujiendesha kwa shirikisho. Serikali yazungumzia kuhusu Zanzibar. Boko aitangazia vita Mbao FC. Na habari nyingine katika gazeti anasema siondoki Jangwani ngo, asema Chirwa. Na habari kubwa inayotawala katika ukurasa huu wa michezo katika gazeti la Mzalendo anasema nani kulia leo England, Man United versus Chelsea, Arsenal versus Man City, Yanga Majimaji kiama. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema Zari asema simtaki tena Diamond Platnumz. Yeah. Baada ya kumtosa sasa anasema hamtaki kabisa. Gazeti ili mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo inaitwa Sport Extra. Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi awatikisa Waarabu, waongeza mashabiki 10,000, kocha wao akumbushia kipigo cha 2003. Na habari nyingine katika gazeti inasema dakika 180 wachezaji wote Yanga mamilionea. Yanga wapangiwa majimaji mpya wacheka. Yaani gazeti katika gazeti la Sport Extra Jumapili ukurasa wa mbele. Na habari nyingine katika ukurasa huu nasema madaktari bingwa India wambana Niyonzima. Madaktari bingwa India wambana Niyonzima katika matibabu yake huko India. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Sport Extra unapambwa na habari kubwa inayosema vita mbili kwa wakati mmoja, Arsenal na Man City pressure juu, majeruhi. Hizo ni big match huko. Pogba, basi kujua habari ya Pogba hapa na kocha wake, basi tutanunua gazeti lako hapo utazisoma kwa undani zaidi, na pamoja na habari inayomhusu Mohamed Salah. Gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yavunja mechi ya Al-Masry. Na habari nyingine nasema ligi kuu England Kama tulivyo tumekusomea kwamba ni Super Sunday, hatari tupu kwa na Arsenal na Man City, Manchester United na Chelsea. Haya, zote big mechi zitakazopigwa leo. Boko ampa mtihani Mavugo. Na habari nyingine nasema only one just one. Na habari kuhusu Chirwa hapa nasema Chirwa awatuliza live mashabiki Yanga. Ni baada ya kusema kwamba yeye haondoki Yanga ngo, kiza zikawa ni mbwembwe tu, kwani wachezaji wao wanatafuta pesa, akiona sehemu kuna mambo mazuri anaenda. Hii ni maneno ya kuwatuliza tu mashabiki wapate imani naye. Yanga yaivuruga Majimaji, wachezaji sita wapigwa stop. Na gazeti Dimba katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema mnanielewa, Mourinho awatolea uvivu nyota wake, na Salah atamani taji Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Spartak kufungiwa Europa League. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Dimba uweze kufahamu kwa undani zaidi. Basi kwa Jumapili ya leo ya tarehe 25 mwezi wa pili 2018, haya ndio magazeti katika kurasa za michezo ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii. Asante sana, Jumapili njema.